Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwene kuneemesha neema kubwa na mwene kuneemesha neema ndogo. Alhamdulillahi rabbil alamina, kila sifa njema na stahiki Mola viumbe. Arrahmani Rahim, mwene kuneemesha neema kubwa na mwene kuneemesha neema ndogo. Maliki yaumiddin, mmiliki wa siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndo tunayo kuabudu na wewe tu ndo tunayo kuomba msaada. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alaihim, na njia ya wale uliowaneemesha. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, na sio kwa wale uliowakasirikia juu lao, wala wale uliowapoteza. Waaza, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Mama, tunashukuru sana.
Jazakum.
Katika hadithi ndefu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanawake, Mtume alikuwa akiwaidhi wanawake. Kwa ni jambo la sawasawa, shekhe akafanya muhadhara wa wanawake, wanawake tu kuzungumza nao. Mtume alikuwa akifanya hivyo. Siku akaambia, nyinyi wanawake kithirisheni sana istighfar, leteni istighfari kwa wingi sana. Sasa mimi nimekuoneni nyinyi motoni mko wengi sana. Mwanamke mmoja alikuwa na ujasiri, hana haya. Maanake kuna haya nzuri na haya mbaya. Hakuwa na haya katika kutaka kujua mambo yanayofungamana na dini yake. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sisi wanawake tuko wengi sana motoni, kulikoni? Tumefanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nyinyi hamshukuru wema wa waume zenu. Tukthirna la'n, ndimi zenu na maneno yenu ni maneno ya kuwatoa watu katika rehma za Mwenyezi Mungu. Mna laani laani. Yaani mama ambaye hakufundishwa dini yake hawezi kuchunga ulimi wake, hawezi kutafakari kabla ya kusema, anasema sema tu. Sasa watoto wale wadogo wanachukua. Kwa hiyo ukiona huko mtaani watoto wanapeana maneno ya ovyo ovyo, watoto wadogo, sio wao, kuna walimu wao, walimu wao mama zao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atunusuru. Lakini pia hamshukuru wema wa waume zenu. Manake kumfanya mume kwamba ni mume na yeye ndio nguzo pale, akikuletea kitenge unashukuru, akikuletea malapo unashukuru, amekwenda kwenye mihangaiko kilichopatikana unashukuru. Lakini wengi wao hawako hivyo. Maharage kiletwa, sasa sisi tumekuwa wafungwa, kila siku tunakula maharage. Dagaa zimeletwa, sisi tumekuwa sio watoto wa shule. Yaani mume hana amani, unakufuru. Unataka kuangalia jirani yako, yaani vile alivyo jirani yako na wewe lazima uwe hivyo hivyo. Huoni wenzako. Huko ni kukufuru neema za waume zenu. Mwingine ni mwingine na mume wako ni mume wako. Wewe muangalie mume wako, angalia hali ya mume wako, ridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amewagawanyia. Bwana Mtume akasema katika kuhakikisha kwamba hili ni hatari kwa wanawake, idha ahsanta ila ihdahunna ad-dahr thumma ra'at minka shay'an qalat lam ara minka khairan qat. Siku hazifanani, siku hazilingani.
Kuna siku za kupata na kuna siku za kukosa. Bwana Mtume anasema unaweza kumfanyia wema mwanamke kwa muda mwingi sana, muda mrefu. Mwenyezi Mungu alikuruzuku na hali nzuri, ukawa unamtendea wema mke wako, hiki anapata hiki. Sasa mambo yakibadilika, thumma ra'at minka shay'an, kisha akaona kutoka kwako kitu, yani katika mabadiliko fulani hivi, anasahau yote, anasema lam ara minka khairan qat. Yani maana yake ni vile wanavyosema, kwani hasa hasa ni nini nilichofaidi kutoka kwako? Yani tangu mmenioa nini hasa nilichofaidi kutoka kwako? Mtu amekaa naye miaka miaka amekaa naye, alafu leo anakuja anambia, kwani wewe baba fulani nini hasa nilichofaidi kutoka kwako? Hebu niambie. Sasa mkao wake wakati anawasilisha haya maneno, msimamo, yani alivyosimama na namna anavyosema, wenyewe wanajua ni sehemu gani aishike au nguo aishike namna gani. Kumdharau kabisa mume, hana jambo lolote. Hili limepelekea wanawake wengi sana wako wapi? Kitakachotusaidia ni hii madrasa na mfano madrasa kama hii, majumba yetu yatarekebishika. Wazee wangu wale ambao wamewapeleka wake zao, kama walikuwa na mashaka mashaka, wallahi ni kheri, ni kheri kabisa. Wakati
Mwalimu Athmani Abdalla Laya, mudiri wa Madrasatul Miftahu Janna iliyopo Kashi Migungani.
Na mwalimu, tunaona leo kweli umewafundisha kina mama na mabinti na vijana mbalimbali wameweza kusoma Qur'ani vizuri na kutafsiri. Nini siri ya mafanikio kwa namna moja ama nyingine?
Siri ya mafanikio ni kuwabana wanafunzi kuhudhuria madarasa na kufuata misingi ya Kiislamu, kuanzia akhlaqi, kuvaa kwao, ibada pamoja na nidhamu kwa ujumla. Mwanafunzi akijengwa kwenye nidhamu ya dini ni rahisi kile unachomfundisha kuingia. Ndio siri ya mafanikio makubwa ni hayo, na kujitahidi kuhudhuria darasani bila kukosa kila wakati.
Tunaona asilimia kubwa ya darasa lako ni wakina mama na mabinti, labda vipi kwa upande wa vijana wa kiume kwa ujumla, unaona ni wapo?
Madarasa hii inao vijana wa kiume na vijana waliotoka maeneo mbalimbali wanaishi boarding, na kuna vijana wa kike pia wanaishi boarding, na kuna vijana wadogo hawa wa mji huu ambao wanasoma shule za sekondari na shule ya msingi. Kwa jumla wanafika wanafunzi zaidi ya 120. Na hii shughuli ni darasa la kina mama special hiyo. Shughuli ya vijana huwa tunaifanya mwezi wa 8, kwamba tutakuwa na shughuli yao tu, kina mama wahusiki.
Kwa hiyo hawa ambao wameweza kutuonyesha leo kusoma Qur'an na kutafsiri ni wahitimu au bado wanaendelea kusoma?
Hawa sio wahitimu. Hii ni shughuli ambayo tunaifanya kila mwaka. Tukitaka kufunga kuahirisha darasa lao, tunafanya tarehe hii Ramadhani 27, na tunafanya zoezi kama hilo. Lengo kubwa la kufanya istiradhi ni kuwaangalia wanafunzi, je, wanaweza kuyatamka maneno yale vizuri na kusimama mbele za watu ili waweze kufikisha. Kwa hiyo tunaangalia pia uwezo wa mwanafunzi, kujiamini kwake na jinsi anavyozungumza kukiwa na watu, na tukiona kuna mapungufu basi tukirudi darasani tunaongeza.
Na tumeshuhudia pia baadhi ya watoto wakisoma Qur'an ambao inasemekana pia wameenda kusoma kushindana huko Arusha na Dar es Salaam, labda wote wametoka katika darasa lako.
Hapana, hawa hawajatoka katika madarasa hii, hawa wametoka madarasa za jirani.
Na vipi kwa upande wako, umeshawahi kutoa mwanafunzi yoyote ambaye ameenda kushindana nje?
Mimi sijawahi kutoa mwanafunzi aliyokwenda kushindana, kwa sababu hili swala la kuhifadhisha Qur'ani kwenye madarasa yangu nategemea kulianza sasa hivi baadaye.
Labda wanafunzi unawafundisha mwalimu wanatoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu ama ni wa hapa hapa Kashi na Galapo?
Wanafunzi wapo wanaotoka maeneo ya Singida, maeneo ya Kondoa na katika mji wetu huu.
Wapo wanafunzi pia.
Na nini mtazamo wako na uongozi kwa ujumla katika kuelekea miaka ya mbeleni ili kufanya basi wanafunzi wengi zaidi wavutike kusoma Qur'an na wafanye vizuri?
Mtazamo wangu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anipe umri niweze kuifanya kazi hii ya kufundisha, lakini pia Mwenyezi Mungu afungue nyoyo za watu waweze kutusaidia kutujengea madarasa hata mbili, na hiyo darasa ni moja na halijakamilika. Kwa hiyo kunakuwa na ufinyu wa usomeshaji. Huwezi kumweka binti wa miaka 16, 18 na kijana wa umri huo akakaa sehemu moja. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah atakapopata ufadhili wa kutengeneza hizo madarasa, basi tutachukua vijana wengi kwa ajili ya kuwaelimisha.